TV, karibu sana katika exclusive interview. Nipo na mtaalam Dosa, kipenzi cha wana Simba. Mara baada ya mchezo kumalizika wa ligi kuu soka Tanzania bara, mnyama Simba magoli 3-0 dhidi ya Fountain Gate. Bana Dosa Traore, Bipo TV.
Yes. All the way. Niambie.
Mchezo umemalizika, mnyama Simba magoli 3 dhidi ya Fountain Gate. Ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo mkubwa, mchezo bora, mchezo mzuri. Simba wanastahili pongezi. Simba wanastahili kushinda kila mechi wakicheza kama walivyocheza leo. Simba wamecheza soka la kimkakati sana. Ni soka ambalo kila timu ikiingia bila kuwa na nidhamu inaweza ikapoteza huo mchezo. Mimi niwapongeze kuona namna walivyoimarika kuanzia chini mpaka juu, lakini pia kuimarika kuanzia nyuma mpaka mbele. Kuna namna, kuna la kujifunza kutoka kwa Simba. Simba ni timu ambayo imepitia changamoto nyingi sana, lakini waliendelea kushikamana, waliendelea kuaminiana, waliendelea kuwa pamoja mpaka Simba imekuja kuimarika. Leo unapozungumzia Simba namna ilivyocheza, namna ilivyoshinda, unaweza ukanikumbusha historia ya timu kubwa duniani. Lakini siwezi kushangaza kwa sababu Simba imekusanya wachezaji quality player. Imekusanya wachezaji ambao kila timu inatamani kuwa nao. Kwa hiyo Simba kushinda leo kwangu ilikuwa surprise, niliamini ubora wao ndio utapelekea Simba kushinda zaidi ya goli moja.
Tuangalie magoli ambayo yamefungwa leo, magoli 3. Libasse Gueye, goli lake, mtaalam Dosa, tunalizungumziaje?
Goli la Libasse Gueye, asipofunga Yamal atafunga Rafinha.
Tuliweke sawa hii kauli, tutaisave.
Goli la Libasse Gueye, asipofunga Yamal atafunga Rafinha, atafunga Riyad Mahrez, atafunga Garnacho, lakini vile vile anaweza akafunga mtu kama Bruno Fernandes wa Manchester United. Ni goli ambalo kila muda unatamani lirudiwe.
Goli la Libasse Gueye.
Ni goli ambalo kila muda unatamani lifungwe kwenye ligi yako. Ni goli ambalo inawezekana kwangu mimi likawa ni goli la msimu.
Goli la Libasse Gueye.
Inawezekana kwangu mimi likawa ni goli la msimu.
Kama amekukosha zaidi hivi, ukiangalia ile movement yake.
Bipo, mimi ni muumini wa wachezaji wanaocheza katikati ya uwanja na pembeni. Leo unapomzungumzia Libasse Gueye, unajua unazungumzia international player. Unazungumza mchezaji ambaye ana vitu vingi sana mguuni. Akili yake inavyoangalia, miguu yake inavyofanya kazi, unaweza ukamfananisha na wachezaji ambao hawachezi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ligi kuu ya NBC kuwa na mchezaji kama Libasse Gueye kwangu mimi ni zawadi ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
Tuiweke hii kauli sawa kwamba
Ligi kuu kuwa na mchezaji kama Libasse Gueye kwangu mimi naweza nikasema ni zawadi ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
huyu Libasse ambaye anasema kwamba ni machachari na si hatari.
Kila mtu ana uelewa wake wa kuzungumza mpira. Kuna mtu anauzungumzia mpira kwa sababu ya jambo fulani, lakini ukizungumzia mpira kwa maslahi ya mpira wa miguu huwezi ukapata hata theluthi ya kosa ambalo anafanya Libasse Gueye. Unaweza ukamuona ni mchezaji ambaye haonekani kwenye kufunga, lakini nenda kaangalia wachezaji ambao wanaongoza kuitoa timu chini kuipeleka juu. Nenda kaangalie winga ambaye anafanya mabeki wa pembeni kukaa nyuma kuliko kuja kuisaidia timu zao. Mimi nimemwangalia Libasse Gueye kwenye mechi ya Yanga vs Simba Zanzibar, nikajua ubora wake. Nimemwangalia Libasse Gueye kwenye mechi ya Azam dhidi ya Simba Chamazi, nikajua ubora wake. Lakini nimemwangalia mechi nyingine dhidi ya Dodoma Jiji. Leo nimemwangalia dhidi ya Fountain Gate. Brother, kama kuna timu ina winga kama Libasse Gueye, waje mezani tuwekane hoja.
Naomba nirudie kauli kama
Kama kuna timu ina winga kama Libasse Gueye, tuje mezani tubishane kwa hoja.
hakuna timu ambayo inawinga kama Libasse.
Kama kuna timu
Kwa sababu nimeona hata Msheli naye kapiga saluti, kama uliona ile interview yake akasema speed nampa Libasse Gueye.
Msheri anajua mpira. Na wachezaji wengi nimeona wanamzungumzia Libasse Gueye. Lakini kuna watu ambao mpira wanajifunza vichochoroni, kuna watu ambao mpira wanajifunza Instagram, kuna watu ambao mpira wanauangalia YouTube, hawawezi wakaona thamani ya Libasse Gueye. Lakini brother, zunguka Misri, zunguka Uganda, Kameruni, Senegali, hakuna winga ambaye hivi sasa ana ubora mkubwa kama Libasse Gueye.
Clatous Chota Chama leo man of the match.
What a player. Yani bila makando kando. Ni mchezaji ambaye wachezaji wote wanaocheza kwenye eneo la namba 10 wanapaswa sana kumwiga Clatous Chota Chama.
Dosa,
Utulivu mkubwa, akili nyingi, anakwenda kufunga goli nje ya 18. Na si tu kufunga, kaangalie mguu aliopigia Clatous Chota Chama kufunga lile goli. Fountain Gate wamekuja kucheza kwenye low block game. Simba kuna nyakati miaya ya pembeni ilishindwa kufanya ufanisi kuna namna kupata goli. Lakini Chama anaijua ligi ya Tanzania. Chama anajua Fountain Gate. Ni mchezaji ambaye hajawahi kuwafunga Fountain Gate na ndo mchezaji ambaye anaongoza kutoa assist ikicheza Simba vs Fountain Gate. Kwa hiyo kwangu mimi, baada ya mianya pembeni kushindwa kwa Simba Sports Club, Clatous Chama kwa ukubwa wake, kwa ubora wake amekwenda kuifungua mianya na ameifungua nje ya 18 Fountain Gate. Chama anafunga lile goli, goalkeeper haamini. Goalkeeper anamwambia Chama, huu mpira mimi siwezi kukupa kwa sababu goli ulilofunga mimi sikutarajia. Kwa hiyo mimi Chama kuwa man of the match si jambo la kushangaza, ubora wake, ukubwa wake, Chama leo amestahili kuwa man of the match.
Yanga mnaona wivu kumwacha
Uwezo ukasema Yanga waone wivu, lakini mimi binafsi lazima nikubali Clatous Chama ni mchezaji mkubwa. Lazima nikubali ubora wa Chama. Na Chama ubora wake haja kuanza kuonyesha leo. Leo kila mchezaji anaokuja kucheza ligi ya Tanzania hususan kwenye eneo la namba 10 atakwambia mimi role model wangu ni Chama. Chukua statement yangu, Khalid Aucho anafanya interview Benjamin Mkapa mechi ya Simba vs Yanga, Yangao anaulizwa ni mchezaji gani ambaye unatamani kucheza naye. Khalid Aucho anakuambia mimi mchezaji ambaye nawishi kucheza naye uwanjani ni Clatous Chama. Viongozi wa Yanga wakapambana wakahakikisha Chama anakuja kucheza wapi? Yanga. Na Chama Yanga amecheza kwa kiwango chake, kwa ubora wake. Leo Chama amerudi Simba, lakini hakurudi kama legend. Amerudi ni kwa ajili ya kwenda kuwasaidia Simba kuelekea mafanikio ambayo wenyewe wamefanyaje, wamejipatia. Kwa hiyo Chama si mchezaji ambaye kila mtu anaweza akamuelewa. Na hili Singano lichukue. Morris Abraham ni mbadala Clatous Chota Chama.
Morris Abraham wa baadaye.
Ni mbadala Clatous Chota Chama wa baadaye. Asilalamike kwa benchi.
Elie Mpanzu Kibisawala ana move, anaweka kati, mtu anajifunga.
Winga hiyo nyingine. Ni mchezaji ambaye hajahusika sana kwenye matukio. Aidha inawezekana ni kwa majeruhi yake ambayo ameyapata. Lakini chaguo jingine la Mwalimu Beka, silaha nyingine ya Mwalimu Beka, mchukue Elia Mpanzu Kibisawala. Ni mchezaji mwenye spidi, ni mchezaji mwenye nguvu za miguu, lakini vile vile ni mchezaji ambaye muda huu anajua anafunga, muda huu mimi najua na assist.
Simba bado kwenye mbio za ubingwa tunamweka.
Uwezo ukamuondoa Simba Sports Club brother. Uwezo ukamuondoa Simba Sports Club kwenye mbio za ubingwa. Simba kazidiwa alama 5. Simba kazidiwa alama 5. Michezo imebaki 13. Mtu mwenye akili hawezi kumuondoa Simba Sports Club kwenye mbio za ubingwa. Lakini kama tukija kwenye engo ya kishabiki, engo zetu, mimi nitakwambia yes, Simba tunamuondoa kwenye ubingwa, lakini hakuna timu yoyote ambayo inapewa kipaumbele cha kuchukua ubingwa, only team mbili basi. Mchukue Yanga, mchukue Simba. Wengine unaweza kuweka kwa kubeti, lakini Yanga na Simba ndio timu ambazo mwisho wa msimu zinaweza zikamaliza kuwa mabingwa.
Sababu dua na sala ni kuomba Simba kesho Yanga afanye vibaya dhidi ya Mbeya City.
Kuna mechi mbili ambazo Yanga yuko nazo ambazo yeye mwenyewe kwenye akili yake anajua hizi mechi mimi lazima nishinde. Yanga na mechi vs Simba, Yanga na mechi vs Azam. Ikitokea jambo lolote Yanga anapoteza kwenye hizi mechi, Singano nitakutafuta nitakwambia sasa njoo tujadili ubingwa, nani atakuwa bingwa msimu huu? Yes.
Bado lakini kwa hivi sasa
Kwa hivi sasa mimi siwezi nikampa Yanga ubingwa. Yanga is my team. Ni timu ambayo naipenda, ni timu ambayo ukinieleza chochote mimi najua kuizungumza, lakini huwezi ukamuondoa Simba kwenye resi za ubingwa kwa namna hivi sasa anavyocheza. Bipo, waambie watu, mimi nimefanya tafiti kwenye ligi ya Misri, kwenye ligi ya Senegali, kwenye ligi ya Cameroon, Namibia nimefika. Lakini nenda kachukue timu ambayo imefanya vizuri kwenye usajili dirisha dogo ni Simba.
timu ambayo
Imefanya vizuri kwenye dirisha dogo ni Simba, lakini kawaangalia, je, wachezaji wake waliosajiliwa na deliver? Kuna timu zimesajili wachezaji dirisha dogo, lakini wengi hawapati nafasi, wengi hawaja deliver. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kama wakiendelea namna hivyo wanavyocheza, Simba anaweza akapata kitu mwisho wa msimu. Lakini Singano, chukua hili. Utofauti wa Simba na Yanga hivi sasa ni alama tu, sio namna ya uchezaji.
utofauti.
Wa Yanga na Simba hivi sasa ni alama. Yanga tuko mbele kwa alama 5, lakini kwenye performance, kwenye matokeo, Yanga na Simba sote tuko sawa hivi sasa.
Shukrani.
Asante sana.